Idris Ilunga Mbombo leo amefanikiwa kuibuka man of the match katika mchezo wa Azam FC dhidi ya Yoso Boys akifunga magoli mawili na kusababisha goli moja ambapo walijifunga wenyewe. Idris alianza kwa kusababisha penati ambapo baadaye alipiga na kupata bao la kusawazisha kwa Azam FC ambao waliruhusu goli mapema kabisa dakika ya 19 ambao lilifungwa na Iruka kwa upande wa Yoso Boys. Mara baada ya game tukapata nafasi ya kuzungumza na Idris Ilunga Mbombo, ana nini cha kuzungumza mara baada ya kufunga sasa akiwa amekaa muda mrefu na ukame wa magoli.
Na walikuwa na instruction ile mwalimu wao waliwapatia, ndio kwa maana walianza vizuri na shie tukalamusha game na tukapata mabao ile tulipata.
Performance yenu ilikuwa kubwa sana, unaizungumziaje wachezaji wenzio vile perform mechi ya leo?
Performance ilikuwa vizuri. Tulikuwa deja qualify for semi final na mwalimu alitaka siku ya leo tucheze vile anataka, to keep ball, na ndio kwa ile tulianza kidogo kidogo, kisha tulienda kujitolea na kufanya kile mwalimu alitulomba.
Mpaka sasa una magoli 6 tangia umefika Tanzania. Tegemea magoli mangapi msimu huu hata kwenye michuano mingine?
Ile ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua. Kwa mie kama mtu najitolea kila game nifanyie timu yangu vizuri.
Sasa unatazamia nusu fainali unakutana na Yanga, unajionaje kukutana na timu kama Yanga ambayo ina moja ya wachezaji bora kwenye timu?
Tuta fight kama team, tuta fight na matokeo ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua. Sie kama wachezaji tuta fight na tunajitaka na shi. Tunaitaka ile semi final. Na matokeo vile itakuya tutamshukuru tu Mwenyezi Mungu. Na tuta fight juu ya kwenda final.
Unavyojitathmini msimu huu, tegemea chochote kwenda kuchukua kombe?
Yes, why not? Yes. Tuko pale njoo ya kufight kila mechi yote. Tuna fight kama team, kama Azam.
Mbombo, umejipangaje wewe kama mshambuliaji kuiface defense ya Yanga?
Kwa striker wote kila game anataka tu afunge. Ni same same na mie. Kwa ile game tajitolea, kama mwalimu ananipatia nafasi, tajitolea nitumikie timu yangu, niwapatie timu yangu kile wanachotaka.
Unaenda kukutana na Wakongo wenzako, vipi, unawafahamu au unahitaji muda kidogo kuweza kuwafahamu?
Tunajifahamu vidogo vidogo, kisha kila mtu anatumikia timu yake. I'm at Azam to work, they are at that side to work. So tutakutana kwa kiwanza tuku wa adversaire, after match ndio tunakuwa warafiki.
Mnakuwa mnatambiana kabla ya mechi, maanake tunaona katika mchezo ambao mlicheza na Simba na Inonga mpaka mlikuwa mnasukumana sukumana.
No, ni same same vile naongea kwa pitch pale, kila mtu anakombania club yake. Kwa nje pale tunazungumza kama warafiki, kama Wakongomani.
Shukrani sana.
Asante, shukrani.
Kwa upande wa nahodha wa Azam FC Frank Raymond Dumaya ana nini cha kuzungumza ikiwa wanaelekea kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga ambao wamewahi kuwachezea, lakini pia anaijua vizuri mechi hiyo na ugumu wake wanavyokuaga.
Ndio maana kuna kwenye mashindano kuna timu zote hizo tunazosema. Kwa hiyo cha msingi kwamba sisi tunajipanga kucheza na kama hivyo wakubwa, kwa sababu ukicheza na wakubwa ndio kuna kitu na game. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tunaheshimu Yanga, lakini pia sisi wenyewe tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu malengo yetu ni kuweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi.
Tukiangalia rate za magoli na mechi, inaonekana timu yenu imekuwa bora sana. Tutegemea lolote kwa msimu huu wa Mapinduzi kutoka kwenu?
Lolote linaweza likatokea kwa sababu tumejipanga msimu tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wote, technical kwa ujumla hadi viongozi, focus yetu kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumejipanga mechi ijayo tufanye vizuri tuweze kufika finali na tuweze kuchukua ubingwa.
Shukrani sana.
Ulimaliza kombe?